Sasa hivi mashabiki wa kike wamekuwa ni mashabiki wa soka kweli kweli.
Okay.
Ni kitu gani ambacho kimechagiza wanawake kuwa mashabiki wa mpira kwa sasa hivi?
Sometimes kufanya vitu vingi, sanaa, kufanya kazi, kufanya biashara, tulikuwa tuna compete sana. Wanaume ndio walikuwa wanafanya sana, lakini wanawake. So it means tulikuwa tunaogopa kufanya kwa sababu ya kuogopa watu. Ila tunafanya kwa sababu we have the pleasure inside of us. One of the things you have to know, watu wengi wanafanya sanaa au watu wengi wanafanya sanaa kwa kutoa walichonacho, kipaji chao. Wengi wanaogopa kutoa kwa sababu wataambiwa umalaya, ujinga, sijui upumbavu, uhuni. Ila right now kila mtu ana akili yake kichwani kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu fulani without kuwa judge on the other side. Yeah.
Umekula jezi ya Yanga, inaashiria kwamba wewe ni shabiki wa Yanga.
Mimi ni mwananchi, sio shabiki tu, mimi ni mwanachama wa Yanga.
Wewe ni mwanachama wa Yanga.
Obviously.
Unaingia fainali dhidi ya Azam. Azam amekuwa akiwapa challenge kubwa sana.
Mechi ni ngumu.
Una expect nini kutoka kwenye timu yako siku ya leo?
Hopefully nataka ushindi. Ila mechi ni ngumu, sina matokeo. Siingii na matokeo, ila mimi nataka ushindi. Mwaka jana nimekosa ngao, ila mwaka huu naiomba ni irudi nyumbani. Nikamilishe zile zote nne. Maana hata klabu bingwa naitaka pia. Obvious.
Mchezaji gani Yanga anakuvutia zaidi?
Kwa nini lakini hilo swali? Musonda.
Sonda.
Kennedy Musonda.
Kwa sababu anafunga magoli mengi.
No, kwanzia anasajiliwa mpaka leo I thought maybe mimi sijui mpira sana, mimi ni shabiki tu wa kushangilia, but obviously kwanzia anaingia I thought he was a good one. Na kweli kafanya vizuri and nitaendelea. Na one of my jerseys ipo siku nitaivaa ina namba yake mgongoni.
Musonda.
Kennedy Musonda.
Basi shukran sana, tukutane baada ya mechi.
Thank you so much.
Karibu.
Asante.